Mambo vipi mtazamaji, ujambo na karibu. Maswali mengi yameanza kuibuka kuhusu iwapo Rais William Samoei RUTO ameanza kupoteza usemi wake katika ukanda wa Mlima Kenya baada ya wabunge wa eneo hilo kumwasi kuhusu chaguo la watu watakaohudumu katika bunge la Afrika Mashariki, ukipenda kwa lugha ya Kimombo East Africa Legislative Assembly. Kwenye mkutano wa wabunge ulioongozwa na Rais William Samoei RUTO mnamo Jumatano katika ikulu kuu ya Kenya Nairobi, mrengo wa Kenya Kwanza uliidhinisha kuwaunga mkono Bwana Hassan Omar, Bi Zipporah Kiereng, Bwana Fred Muteti, Bwana David Sankok pamoja na Bi Falhada Dekow kuwania nyadhifa hizo. Hata hivyo, duru ziliweza kueleza kuwa wabunge kutoka Mlima Kenya walihisi kutengwa katika hatua hiyo, kwani hawakukuwa na mtu hata mmoja kutoka ukanda huo. Mwishoni mwa shughuli hiyo, wabunge hao walimpigia kura Bwana Mwangi Maina badala ya Bwana Fred Muteti aliyekuwa amependekezwa na Rais William Samoei RUTO. Mbali na hayo, waliweza kumpigia kura aliyekuwa mbunge wa Kieni Bwana Kanini Kega licha ya kuwa katika mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya unaoongozwa naye Raila Odinga. Akihutubu katika eneo la Tharaka Nithi Ijumaa, Naibu Rais Rigathi GACHAGUA aliweza kukiri kwamba ndiye aliyeweza kuwarai wabunge kutoka ukanda huo wa Mlima Kenya kuweza kumuunga mkono Bwana Kanini Kega licha ya tofauti walizokuwa nazo kabla ya uchaguzi mkuu wa Agasti 9. Sisi tumetoka katika siasa. Hata jana mliona niliongea na hawa wabunge kutoka Mlima Kenya na kuwarai kumpigia kura Bwana Kanini Kega licha ya kunitusi pamoja na Rais William Samoei RUTO. Si walimpigia kura? Hatutaki kufuata mambo ya zamani. Lengo letu ni kuliunganisha eneo letu nzima ili kuwa kitu kimoja na kuzungumza kwa sauti moja, aliweza kuhoji Rigathi GACHAGUA. Kutokana na hilo, wadadisi wa siasa hapa nchini Kenya wanasema mwelekeo huo unaashiria tofauti ambazo huenda zimeanza kujitokeza baina ya Rais William Samoei RUTO pamoja na naibu wake Rigathi GACHAGUA. Wanasema ni kinaya kwa Bwana GACHAGUA kuwarai wabunge wa Kenya Kwanza kumuunga Bwana Kanini Kega mkono ili hali mbunge huyo ni mshirika wa karibu wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kilicho wazi katika mwelekeo huu ni kuwa kuna uwezekano mkubwa Rais William Samoei RUTO akaanza kupoteza ushawishi wake katika Mlima Kenya ikiwa wabunge wanaweza kumwasi na kumchagua mtu ambaye hakuwa amemuidhinisha. Ameweza kusema mchanganuzi wa siasa ambaye ni Oscar Plato, ambaye ni mdadisi wa siasa. Bwana Oscar Plato anasema hali hiyo inafaa kumtia hofu kuhusu mustakabali wa uhusiano baina yake na ukanda huo wa Mlima Kenya. Kauli ya Bwana GACHAGUA kuwa eneo hilo linafaa kuungana inaonyesha ameanza kujijenga kisiasa. Hatua ya wabunge kuzingatia agizo lake inaonyesha ameanza safari ya kujikweza kisiasa kama kiongozi na msemaji wa kisiasa wa ukanda huo wa Mlima Kenya, aliweza kuongezea Oscar Plato. Wadadisi wa siasa wanasema si vigumu kwa Bwana Kenyatta pamoja na Bwana GACHAGUA kurejesha uhusiano wao ikiwa Bwana GACHAGUA amerejesha uhusiano wake na Bwana Kanini Kega. Ikizingatiwa Bwana GACHAGUA anaonekana kuanza kujijenga kisiasa kama kiongozi na msemaji wa Mlima Kenya, si vigumu kwake kurejesha uhusiano wake na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Bwana GACHAGUA ashawahi kuwa msaidizi wake wa kibinafsi wa Bwana Kenyatta kama rais mstaafu. Huenda Bwana Kenyatta akaamua kumpa baraka Bwana GACHAGUA kama mrithi wake wa kisiasa, kwani lengo kuu ni kuhakikisha maslahi ya kisiasa na kiuchumi ya ukanda huo wa Mlima Kenya yameweza kuzingatiwa, aliweza kusema mdadisi wa siasa ambaye ni Muchiri Kioi. Katika hali hiyo, mpenzi mtazamaji, wanaonya kwamba Rais William Samoei RUTO anafaa kutahadhari zaidi, kwani si vigumu kwa Bwana GACHAGUA na Bwana Kenyatta kuungana tena kumzuia Daktari Rais William Samoei RUTO kupata uungwaji mkono kwenye uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Ikumbukwe kwamba Bwana GACHAGUA amekiri atafanya kila awezalo kuhakikisha maslahi ya Mlima Kenya yanazingatiwa kwa kila hali, Hayo ni masuala yanayopaswa kumfungua macho Rais William Samoei Ruto kuhusu mustakabali wake wa kisiasa eneo la Mlima Kenya, aliweza kusema Bwana Kioi ambaye ni mchanganuzi wa siasa. Zidi kupiga subscription, lakini swali langu nauliza, je, unaona uhusiano baina ya Rais William Samoei Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua umeanza kudorora? Sema nasi, usikose kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi.